Yakubena Joseph. Tuko hapa ni kijiji chetu, mji wetu Mto wa Mbu. Kuna tatizo la barabara iliyojengwa hii ya lami ya kutoka Makuyuni kwenda Karatu. Wakati kabla haijajengwa kulikuwa na makalveti karibu 8, sasa hivi wakati wa ujenzi waliyapunguza yakafika 4 tu. Hivyo maji kutoka katika ukanda la upande wa kaskazini kwenda kusini ambako ndio kuna ziwa Manyara yanatoka kwa kasi ndogo sana kupitia kalveti 4 tu. Na matokeo yake eneo hili ambalo kuna uwekezaji mkubwa, kuna makazi, kuna mashamba, linapunguza uzalishaji kutokana na shughuli za mafuriko yanapojaa kama hivi. Kama ulivyoona katika eneo la kempu za watalii zimejaa maji, watalii wameondoka. Shule imejaa maji, wanafunzi wako kwenye hatihati ya kufunga. Na pia makazi ya watu ambao wamehama, wengine nyumba zimeanguka kutokana na maji tu kuzuiwa kutoka kwa kasi katika barabara ya lami. Kwa hiyo ombi letu sisi kama wakazi wa eneo hili, kwanza culvert ziongezwe katika barabara ya lami. Siku hizi kuna teknolojia inaweza kaongezwa bila kukata lami. Pia mifereji hii ambayo ilikuwa inaleta maji iwe ikisafishwa mara kwa mara. Hii ni jukumu la wananchi, jukumu la viongozi wa mitaa kuwashirikisha na kuweza kuwafanya wananchi wote kusafisha mifereji kwa wakati. Hii unavyoona hapa tuko wachache, ni sisi wenyewe tu tumejishirikisha wananchi wa majirani, tukaitana tukaja tukafanya kazi ya kujitolea. Lakini kazi hii ingefanywa kwa ufanisi kama viongozi wa ngazi ya mitaa, kata, tarafa wangekuwa wanaliona hili kwa pamoja, kwa sababu mafuriko sio hapa tu, maeneo mengi ya mji wa Mto wa Mbu sasa hivi kwenye hatari, na mwaka huu kama inavyoelezwa hali itakuwa mbaya zaidi.
Jina langu naitwa Dr. Robert Mahimbo, nipo kwenye upande wa utalii, na kama unavyoona sasa hivi hali halisi ilivyokuwa ni mbaya, mvua zimekuwa ni nyingi sana, na kama wiki iliyopita nilikuja na wageni hapa, kweli tukaona hali ni mbaya, ikabidi nipeleke wageni sehemu ya kulala wageni, tukashindwa kwa sababu maji kwa yamejaa ni mengi, na tunashindwa kujua ni sababu ni nini. Miundombinu ya kudhibiti maji ipo, na serikali pia inatakiwa iangalie kwamba kempu nyingi zimeshafungwa sasa hivi na hakuna kitu kinachofanyika mpaka sasa hivi. Unavyoona maji yamejaa ni mengi, tunashindwa tufanyaje.
Mimi naitwa Dina Iliashiria Show, ni mkazi wa hapa Mto wa Mbu, eneo hili hapa naishi hapa. Kero ya hapa kwa kweli, mvua inaponyesha, yani maji mafuriko yanazidi, yani hapa usiku, yani hata hatulali, tunaogopa hata kulala. Kwa sababu mtaro huu ndo unaimudu maji yote yanayotoka mpaka kule kwenye masilabu yanashuka hivi. Sasa sehemu hii ni ndogo. Kwa hiyo sasa maji yanatoka kuanzia huko juu kwa Sunbright wapi yanashuka hivi. Sasa huu mtaro unashindwa kuimudu, haya maji ni mengi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba jamani msaada.